Murtaza Mangungu huyo akizungumza na kituo cha ITV leo.
Na ule upande unasikia Baba Levo? Ule upande wa wanachama sasa hivi nao kama vile umejitenga. Na unawasha moto kweli kweli kwa watu wengine. Of course mimi ninachojua upande wa wanachama utashindwa sababu hauna tajiri.
Yeah. Kabisa.
Hauna tajiri. Lakini kuna kauli no, nasema ule upande wao so far.
Hakuna tajiri mwingine kweli nyuma ya haya.
Mashabiki wataona tuko kwenye wakati wa usajili. Tuna mambo, hii Simba ni kubwa sana. Kule Yanga kuna hela, Azam kuna hela. Sisi tushakuwa watatu. Nani atafanya mambo makubwa next season?
Kwani Mo akisema anaondoka leo hawezi kupata tajiri?
Subiri, kidogo kuna kasheshe. Yusuf aliondoka, ilichukua gap mpaka kuja GSM ujue.
Miaka 4.
Yeah.
Sasa kuna hiyo hofu ambayo inakuwepo. Na sasa leo imetoka.
Hakuna hofu bana.
Wewe tulia, hiyo hofu ipo bwana.
Hofu ya wakati kuna watu
Wewe
Tajiri huyo hapa.
tayari washaweka mpunga.
Hayo unataka kuleta habari yako ya Silent Ocean na wewe.
Akitoa sasa Silent Ocean tunakataa nini?
Hebu tuwe kimya naye.
Hela ziko mezani.
Tutolee ujinga.
200 zako ushakuwa.
Bilioni 25. Sisi tumeziona.
Tutolee ujinga wako. Tutolee ujinga wako.
Yeah.
Bilioni 25 za Silent Ocean ziko tayari.
Wakupe moja ukametie. Wakupe moja ukametie.
Afu mbona wewe unampiga sana Silent Ocean?
Ukakiteketeza.
Edo.
Una matatizo gani na Salah?
Mimi rafiki yangu karibu.
Sasa kwa nini una matatizo gani na Salah sasa?
Hata ndio utajua kama ni mimi.
Sasa wewe una shida gani? Silent Ocean bilioni 25 sio za maneno.
Edo. Ya,
Haiwezekani we nawe.
Ziko
ni ukweli hicho anachokizungumza Baba Levo. Kulikuwa na mkakati wa kutafuta matajiri ili waje kuchukua nafasi ya Mohamed Dewji Mo. Na ndio maana unaweza kuona kama pressure fulani ikawa imeingia, lakini mkakati ulikuwepo. Kuna upande ulikuwa umeshaanzisha huo mkakati wa kuleta matajiri wengine.
Lakini kitu kingine,
Sasa hivi matajiri wapo.
Ndio hawa sasa wanafamilia.
kuna unasikia? Kitu kingine nimekutumia nani?
Umenitumia?
Amesemaje nani? Murtaza kuhusu usajili.
Amesema haya na mzigo pamoja na wanachama. Kasema yeye ana mzigo na wanachama watachangia, maisha yataendelea.
Sasa inaonekana ndani ya masaa 24 upande wa pili kuna kiburi umepata. Murtaza Mangungu amepata kiburi ambacho nina uhakika sio cha kwake. Na ndicho kiburi ambacho kitaleta mpasuko mkubwa sana katika Simba. Murtaza ambaye tunamfahamu pamoja na wanachama, anachokizungumza kwa ninavyowafahamu wao ni kitu ambacho Simba na Yanga wamefeli kwa miaka mingi.
Yeah.
Alipokuwa anaondoka Manji ilisemwa hivyo, Yanga wakaanza kuchangishana sana na kwa aibu kubwa chini ya Mwinyi Zahera na hadi nahodha Ibrahim Ajibu alifanya
Bakuli lilitembea
Yeah.
hivyo. Mangungu anapata wapi hiki kiburi? Na si ajabu hiki kiburi ndio kikagawanya sana pakubwa sana Simba. Kwa sababu kikatiba na wao wapo kwa katiba ambayo ni
Lakini Mangungu amekuwa analaumiwa sana.
No. Yeah, sawa.
Mangungu amekuwa analaumiwa sana kwa makosa ya watu wengine.
leo kajilipua.
Sawa, mimi
Mangungu amekuwa yuko kwenye anaingia kwenye vikao, anakuwa hana nguvu. Lakini huku nje watu wanaamini anayetuwakilisha mle ndani ni Mangungu.
Mangungu.
Na ndio maana Simba ilipokuwa ikifanya vibaya, wanaona wakimgusa tajiri wanaona italeta shida, wanatafuta mtu wa kufa naye, wanakufa na Mangungu.
sasa mimi nataka sasa
This time ameamua kusimama na mashabiki.
sawa Baba Levo, lakini kwa wewe unapomfahamu Mangungu na timu zetu zilizokuwa zinaendeshwa na jinsi ambavyo wakina Yanga na wakina Mapakome na wengineo na wanalipwa mishahara mikubwa, Simba sasa hivi inabidi isajili, hizo mbavu zipo.
Kwani Mangungu kasemaje?
Unajua hiyo 200 yako wewe hiyo ulioipata siku zile kwenye kamari
Msimchukulie poa Mangungu.
Kwani Mangungu kasemaje?
hiyo.
Yeye kasema kwamba
Kasema atatoa.
Subiri, tunarudi.
mzigo upo. Mangungu kasema mzigo upo.
Tarudi.
Tunarudi Baba Levo.